Ni wheelbarrow, ni wheelbarrow. Endelea.
Kwa majina, for the purposes of this, hao watu wa media, mimi ni Ken Ochieng. Sifurahii, lazima niongee nyuma ya hao mandugu yangu, lakini pia mimi nitapatiana perspective yangu. Na nimeambiwa among the motion leo ni the situation in Tanzania. Nataka niwapatie assessment yangu. Kama tunajua leo na jana wana Tanzania walikuwa na fanya uchaguzi na ile nimeona, wachana na hii porojo ya kupeleka kwa upe. Iko wenye walikuwa kwa debe na wenye wako kwa debe. Sasa wenye for one reason or another hawakufika kwa debe, wamechochea wafuasi wao wasiende kupiga kura na walete vurugu iko kwa maeneo maeneo. But in my lesson, wacha niwaulize. Hata hapa bunge la wananchi, kama tuseme nilikuwa nasimama na my good friend Ken Odhiambo here. Odhiambo labda amesha sense defeat, anaambia watu wake wasipige ku. Mimi naye nimefika hapa asubuhi, hata kama niko na watu tano, nikawaambia wekeni kura kwa de. Sasa huko Tanzania watu wa Mama Suluhu kura yao imeingia kwa de. Wewe naye unaandamana huu. IEBC ya Tanzania itabidi hesabu ile kura iko kwa de. Ile kura iko kwa debe ndio inahesabiwa, na hata kama ni tano, hiyo ndio inatumika ku declare the winner. Hello?
Ako exile.
Hello? Hello? Ile kura hii ilifika kwa debe ndio inahesabiwa, hata kama ni kura ta. Sasa kama wewe ulichochea watu yako waandamane na wengine wamepanga line wanajaza debe, there can only be one outcome.
Wewe Koome, tulia, watu wanaongea.
Hiyo IEBC ya Tanzania ikihesabu inahesabu ni kura ngapi iko kwa de.
Sawa.
Eh?
Huyu mtu wa Kindiki.
Alafu huyo anatangazwa mshindi. Na tuseme kama kuna vurumai, hiyo ni scenario one. Kama kuna vurumai, you know, as we speak today, who is the president ule huko anakuanga mpaka the next one is sworn in. Eh? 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 Ule ako anakuanga mpaka the next one is sworn in. Sasa mwenye ako sahi, who is serving as president in Tanzania ni bado hiyo hiyo Mama Suluhu. Na in the unlikely event mmepiga kelele mingi, sio wenye wanapiga kelele ndio wanachukua uongozi. Wenye wanachukua uongozi ni military. Military wakikuja ni situation mbili. Either the serving president suspends the constitution. Hello? Eh? Ana suspend katiba. Wewe nisikie, wachana na hii porojo ya porojo hiyo ni yenyu, hiyo ni yenyu.
Ako exile Kampala.
The act suspends the constitution, all rules by and rules by decree. Scenario number 2, power abhors a vacuum. Wenye wanaandamana sio wenye wanachukua power. Watu wa military ndio wanachukua power. Military ikichukua power, wanasema tunataka miaka 3 ama miaka 5 ya transit. Kwa hiyo miaka 5 the constitution is suspended. Hakuna election, hakuna public participation, hakuna haki. Ni military command council inaongoza. Sasa kwa uwerevu yako ama kutokuwa na information, ukienda kwa barabara mwenye unafaidi sio sasa tuna suspend ele.
Sema mama anashinda asubuhi mapema asubuhi. Mama anashinda.
So as things stand now, iko 24 hours IEBC ya huko itangaze mshi kulingana na ile kura ilifika kwa debe. Sasa ile mlipiga kelele mumelete curfew, hamuna agent kwa station. Sasa hiyo hamuna agent kwa station. Huyu mwenye ameweka curfew akiongeza makura ingine, masanduku ingine kwa polling station, nani ameenda sana? Mwenye anaandamana ama mwenye ametangaza curfew? So elections is a matter of strategy. Election ni brain, sio kuchochewa kupeleka upepo ati unapelekwa na upepo.
Hii story ingine mnasikia sikia, wachana na hii mambo ya kudanganywa ati uende Tanzania ukasaidia wa Tanzania kuandamana. Si wengine wawili wako hapa Uganda, mambo yao unaongea wewe, vuka hiyo boda ya Namanga tuone kama utarudi. So
Washavuka.
We ukipatikana huko useme serikali saidia. Bas, wenye wamevuka. Ukipatikana huko usilie serikali saidia. Bas, asante.